Yo, what's up Diamond Platnumz aka COZ Chibudi Chibude Simba kutoka katika mbuga ya Tandale amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kuvujisha vujisha. Ikumbuke kabisa kwamba last time Diamond Platnumz aka COZ Chibudi Chibude aliwahi kuvujisha screenshot ambayo inaonyesha chatting zake yeye pamoja na Officialini, baada ya Officialini kuwa amejitamba kwamba ni mtu ambaye yuko katika mahusiano na Diamond Platnumz aka COZ Chibudi Chibude, lakini this time around Diamond Platnumz yani in short amekuwa ni mtu wa kuvujisha issue tofauti tofauti, yani ambapo zinakuwa zikimkera, ndio that amekuwa akichana vitu tofauti tofauti kupita katika ukurasa wake wa Instagram. Amekuwa akiunlock baadhi ya mambo maybe kuweza kuwaumiza watu wengine. Tunakumbuka last time aliwahi kufika mpaka Basata kwa sababu ya yeye kuweza kuvujisha baadhi ya video akiwa fara na wanawake wawili ambao mmoja wapo alikuwa ni Hamisa Mobetto. Kwa hiyo Diamond Platnumz ni mtu ambaye yuko tayari kuweza kutoa kitu hadharani ili kuweza kuonesha ukweli mbele za watu, na vile vile Diamond Platnumz ni mtu mzuri ambaye ana uwezo wa kufake life. Ikumbuke kabisa siku za nyuma kabla hajamkubali mtoto wa Hamisa Mobetto ambaye anaitwa Abdul, I mean yes, anaitwa Abdul, aliwahi kuimba katika wimbo wake mmoja anasema, nasikia siku hizi naitwa Baba Abdul ila kuna mambo mitaani, yani kuonyesha kwamba ni jinsi gani anamkana yule mtoto hadharani hadi kwenye nyimbo, kuonyesha kwamba wale watu ambao wanamuita Baba Abdul sio kweli, hayo ni mambo ya mtaani. Kwa hiyo Diamond Platnumz ni mtu wa type hiyo. Sasa ikumbuke kabisa kwamba siku ya jana Diamond Platnumz aka COZ Chibudi Chibude alifanya interview na kipindi cha Good Morning pale Wasafi. Baada ya kufanya interview aliongea vitu tofauti tofauti, lakini kuna kitu ambacho alikiongea kuhusiana na Zari the Boss Lady. Diamond Platnumz alisema hivi kwamba siku kadhaa zilizopita baada ya yeye kuwa ameposti kwamba atatoa msaada wa kodi kwa nyumba 500, Zari the Boss Lady alionekana kupanic na kuweza kumrushia baadhi ya maneno kusema kwamba hajui watoto wanalala wapi and all that. Lakini Diamond Platnumz anasema aliandika bonge la caption akataka aliweke mjini, yani aliposti, management ikamkataza. Sasa ikamshauri aanze kuchati na Diamond, aanze kuchati na Zari, yani Diamond achukue simu aanze kuchati na Zari. Na Diamond anasema toka wachane walikuwa wawasiliana, lakini alivyomcheki tu Zari aliweza kujibu na mahusiano yalienda vizuri kabisa na Diamond Platnumz. Anasema kwamba after corona kuisha huenda mambo yeye na Zari yakawa mrua kabisa. Sasa watu wengi kiu yao ilikuwa ni kujua kwamba ni kitu gani ambacho Diamond Platnumz aliweza kukichati pamoja na Zarina the Boss Lady, au wengi wanapenda kumuita Mama Tifa all the way from South Africa this time around. Watu walipenda kujua kwamba ni kitu gani ambacho wamekichati Diamond Platnumz pamoja na huyu mwanamke Zari, kutokana kwamba Diamond Platnumz ana tabia ya kuvujisha. Watu walitegemea kwamba Diamond Platnumz ataweza kuvujisha screenshot maybe ya chatting zake na Zari, lakini hamna kitu kama hicho. Ukipita katika ukurasa wa Diamond utakuta ameposti caption fulani ambayo nataka nikusomee this time around. Amesema shukrani sana 88.9 Wasafi FM na timu nzima ya kipindi cha Good Morning. Ukiwa mchakato wa kupata familia 500 unaendelea, tafadhali tusaidie kutupa taarifa ya familia inayostahili kupitia namba. Akawa ameweka hizo namba ili kupata watu sahihi. Hicho ndio kitu ambacho ameweza kukiposti Diamond Platnumz. Sasa huko ni kama kwenye comment section, kulike, kushare na kusubscribe, utakuwa umetisha. Boom.